Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Yeah, hello mtazamaji wa HBTV, leo tumepata wasaa kuweza kukutana na baba yetu, kiongozi wetu, lakini moja kati ya watu ambao wamekuwa na nguvu sana kwenye maisha ya Watanzania, na leo tunamwona amefika eneo la tukio. Hii ni Wasafi Festival 2019 jijini Dar es Salaam. Ningetamani kujua ni vitu gani ambavyo vimemleta, amepataje taarifa, lakini pia kwa nini ameamua kufika eneo la tukio. Habari yako?
Salama kabisa.
Hebu uambie Watanzania ambao wanakutazama ambao labda huenda hawakufahamu.
Naitwa Nabii Tito, mtumishi wa Mungu.
Nabii Tito, umepataje taarifa mpaka ukafika eneo la tukio?
Taarifa nimepata shoni mimi na rafiki wengi wamenipa taarifa kuna jambo zuri kwa sababu huyu mtu lazima tumsapoti watumishi wa Mungu Diamond, kwa sababu anasaidia watu wagonjwa. Kwa hiyo wagonjwa wakipona wakimshukuru Mungu, ina maana kafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuwepo na watumishi wa Mungu, tusitenge binadamu. Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanahisi labda Chibu Dangote ni moja kati ya watu ambao wamekaa kidunia zaidi na sio kimungu, so wanakuwa kama wanamtenga, lakini kwa wewe tunaona umekuwa ni wa tofauti sana. Hii unaizungumziaje?
Mimi kama nabii, mimi naamini kabisa kwamba kwanza mimi kanisa langu ni CCM, alafu dini yangu ni serikali. Kwa hiyo serikali ni watu, kwa hiyo wapende watu ndo. Kwa sababu Mungu anataka matendo mema na serikali inataka matendo mema. Kwa hiyo serikali na Mungu ni kitu kimoja. Kwa hiyo mimi najumuika na Watanzania wote, lakini watende mema tu basi.
Bwana, nadhani umesikia alichokiongea Nabii Tito na ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi mvizingatie pia. Lakini Nabii Tito, unazungumziaje maandalizi mazima ya Wasafi Festival?
Mimi naona kabisa, unajua mambo kama haya, matamasha kama haya ni muhimu sana jinsi ya kukutana watu na upendo. Unajua hapa ni upendo. Yaani huyu ndugu ametengeneza upendo kwa watu jinsi gani ameonyesha anawapenda. Kwa hiyo mkusanyiko huu kwanza bei rahisi, au mkusanyiko wa kawaida, na nimefurahi, nimeona kuna ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo kwa sababu mimi hapa mimi naamini kabisa wanajeshi ni malaika. Kwa hiyo nikiona sehemu kuna jeshi la polisi, jeshi la JKT, najua kabisa kuna siri ya Mungu hapo, ni malaika ulinzi hapo. Kwa hiyo tuwe na amani tu. Kwa hiyo ndio hilo bwana.
Unazungumzaje wale watu ambao wanahisi kwamba labda Wasafi Festival imeandaliwa kwa watu wenye pesa peke yao, wakati wewe unasema ni kiingilio cha kawaida, watu ni kwa ajili ya upendo, na mpaka umefikia hatua na wewe umefika?
Unajua siku zote watu ambao hawajafunuliwa wanaweza kuchukulia kama Wasafi ni mtaji wa shetani. Mimi nakataa kwa sababu shetani hana upendo na watu. Huyu Diamond anasaidia watu na shetani ili muuzi ukisaidia watu. Kwa hiyo sio mtumishi wa shetani huyu. Hapa huyu ni mtumishi wa Mungu, ameandaa kitu kwa upendo, watu tukutane. Nimeona watu wametoka mikoani na nini. Kwa hiyo hii moja ya neema tu, yani yote ni mali za Mungu. Kwa hiyo tusiwatenge sana watu kama hao. Kwa sababu hata kanisani mapigo wanaocheza hao kina Diamond ndio watu wa kanisa wanaiba michezo yao wanacheza kanisani. Kwa hiyo humu ndio kuna siri ya Mungu.
Wale anakwambia pia hapa kuna siri ya Mungu. Hebu Nabii Tito tuelezee vizuri kidogo, wewe na masuala ya mziki ulishawahi kufanya fanya na wewe kama moja kati ya binadamu kama binadamu wengine?
Mimi kama sasa hivi, mimi sasa hivi ni mwimbaji. Ninaimba gospel. Kwa hiyo wakati wote mnategemea ladha, ladha inakuja ya tofauti.
Nyimbo gani ambayo kwa Diamond Platnumz huwa ukiisikiliza inakubariki?
Mimi bwana karibia nyimbo zake zote. Mimi ni mshabiki wake sana. Alafu mimi mtoto wa mjini. Kwa mtoto wa mjini napenda vitu vya mjini.
Wala Nabii Tito anaeleza ukweli kabisa kwamba kwa sababu mziki unatengenezwa na binadamu ambao pia wanamjua Mungu, so hauni tabu kuja eneo la tukio pia. Lakini kwa upande wa Nabii Tito ningefahamu kitu kimoja tu, natamani nifahamu kitu kimoja tu kutoka kwako kama Nabii Tito. Kwa nini leo unakuona ndani ya bendera Tanzania na chama cha CCM?
Nimekuambia kwamba mimi Nilikuwa mtenda dhambi sana, lakini serikali ndio ikaniokoa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kanisa langu ni CCM na dini yangu ni serikali.
Kwa hiyo Makonda pia ni sehemu ya watu nao waheshimu.
Makonda sio sema watu nasema watu naowapenda. Nawapenda sana kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Ujue leo yoyote yuko ndani ya mamlaka ni malaika. Mamlaka kwa sababu hamna mamlaka zote za kuu zimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo Makonda ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo namheshimu vile vile.
Na jana juzi juzi tuliona kwamba kuna kitu ambacho alikizungumza Alikiba kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini tukaona Diamond Platnumz hakumjibu kwa ubaya wote ule. Lile tukio lilisikia?
Mimi naasa tu, mimi naasa upendo. Yaani ujue siku zote hata serikali inataka watu wawe na upendo. Kwa sababu serikali ni siri ya Mungu. Kwa hiyo upendo ndio udumu. Hii mambo ya kuvutana vutana sio nzuri bana. Na Mungu anataka upendo. Mkiwa na upendo ndio utakuwa unatii sheria. Kama una upendo utakosea mamlaka itakuweka ndani. Kwa hiyo upendo, maneno mabaya mabaya yale sio mazuri.
Alafu umenikumbusha kitu, jana kulikuwa kuna press conference ya Alikiba na kuna kijana mmoja alimpelekea penseli akawa anamsisitiza swala la upendo, na unachokizungumza unazungumza pia swala la upendo. Ungekuwepo pale, kile kitendo cha yule kijana alichokifanya ungempa hongera za namna gani?
Ningempa mkono mzuri sana kwa sababu Yesu Kristo cha kwanza anasema tupendane. Yaani upendo ndio kitu cha msingi kuliko kitu kingine yoyote. Bifu halina maana. Upendo ndio Mungu anaweka makao kwenye upendo.
Sasa ndugu yangu, nilikuwa naangalia kitabu cha Mungu leo, Biblia Takatifu umekilemba kiko vizuri na imani ndani pia kijachakachuliwa kabisa na kina muonekano huu ambao unao leo. Mbona umeamua kumechisha mpaka neno la Mungu?
Mimi sasa hivi nimezindua siku nyingi ndo mavazi yangu haya. Mimi ndo maana kwa sababu rangi ya kijani ni rangi ya uzima. Kwa hiyo rangi ya uhai. Kwa hiyo mimi nimeamua kuwa hai, kuvaa kijani.
Mambo ni hatari. Nabii Tito, natamani nifahamu kitu cha mwisho. Juzi ulikuwa kwenye kwa nabii mwenzio pia Gwajima, na alikufanyia baadhi ya maombi na tuliona kwamba ulikuwa ni moja kati ya watu ambao uliitikia vizuri sana. Vipi lile swala nalo unaweza ukalizungumziaje? Bado uko vile vile unanasali pale pia?
Pale bado nahudhuria sehemu ya ibada. Mimi ni mtu wa watu. Unaweza kushangaa leo kanao nimeingia Katoliki, leo nimeingia wapi? Kwa hiyo mimi ni mtu wa watu, mimi ni mtu wa upendo. Yeye ni sehemu yote ni yangu tu. Na yoyote akiamua kuniombea mimi niko tayari kuniombea. Kwa sababu kama mtu ananibariki na napokea baraka zake.
Kwa hiyo ile haina tatizo, ilikuwa ni kawaida.
Kama kawaida tu.
Na vipi kuhusiana na kanisa lako?
Mimi kanisa langu nimekwambia kanisa langu ni CCM. Umesikia? Na dini yangu ni serikali. Wewe vipi?
Neno lako la mwisho kwa Diamond Platnumz, nadhani atakuangalia kupitia HB TV.
Okay. Neno la mwisho kwamba aendelee kudumisha upendo, aendelee kusaidia watu kwa sababu mimi naamini kabisa Ikulu, jeshi na hospitali ndio utatu mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo akiwatibia watu ni kama Yesu alivyokuwa anatoa tiba kwa watu. Kwa hiyo endelee kuwa na upendo huo tu. Na muasa sirudi nyuma. Poa bwana.
Bwana, shukrani sana Nabii Tito. Tulikuwa na Nabii Tito leo kwenye exclusive interview ya HB TV. Of course, mchana behind the camera. Tunashukuru sana kwa kutusogezea hii exclusive interview. Neno moja kwa Tanzania.
Tuwe na upendo jamani, upendo ndio unalinda sheria zote. Ukiwa na upendo huwezi kumdhuru mwenzio. Ukiwa na upendo utampenda kila namna, kila jirani yako. Ukiwa na upendo utaipenda nchi yako. Ukiwa na upendo utapenda vita. Basi upendo tu.
Nabii Tito, asante sana.
Asante. Kwa sababu mimi naamini kabisa Ikulu, jeshi na hospitali ndio utatu mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo akiwatibia watu ni kama Yesu alivyokuwa anatoa tiba kwa watu. Kwa hiyo endelee kuwa na upendo huo tu. Na muasa sirudi nyuma. Poa bwana.
Bwana, shukrani sana Nabii Tito. Tulikuwa na Nabii Tito leo kwenye exclusive interview ya HB TV. Of course, mchana behind the camera. Tunashukuru sana kwa kutusogezea hii exclusive interview. Neno moja kwa Tanzania.
Tuwe na upendo jamani, upendo ndio unalinda sheria zote. Ukiwa na upendo huwezi kumdhuru mwenzio. Ukiwa na upendo utampenda kila namna, kila jirani yako. Ukiwa na upendo utaipenda nchi yako. Ukiwa na upendo utapenda vita. Basi upendo tu.
Nabii Tito, asante sana.
Asante.
Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.